Na mkataba wenu ni miezi 4 umesema.
Miezi 4 kwa awamu ya kwanza.
Awamu ya kwanza, ya pili tena
Lot 1 miezi 4, lot 2 ni miezi 6.
Kwa hiyo wewe miezi 4 umeshamkula mwezi mmoja wa sita, wa saba umeisha. Bado mko hatua hii. Utaniambia miezi 2 ijayo utakuwa umekamilisha hii.
Mheshimiwa Waziri na Mbunge, miezi 2 ijayo tutakuwa tumekamilisha kama hakutotokea zile sababu za
Usiniletee mambo. Nilikuwa najisikia maelezo yako, yani unaeleza kama ni kama uko mtaani.
kama ni rahisi.
Hizo habari za mtaani sitaki kusikia. Miezi 4, mkataba ulianza tarehe ngapi?
Tarehe 9 mwezi wa 5.
Ehe, unaisha lini miezi 4?
Tarehe 8 mwezi wa 9.
Tarehe 8 mwezi wa 9 nataka phase 1 iwe imekamilika. Haya mambo sijui itakuwa itategemeana, hayo hatutaki kuyasikia. Umetoa mkataba miezi 4, phase 1 iwe complete, nitakuja mimi mwenyewe kukagua hiyo phase 1.
Sawa mkuu.
Tumeelewana?
Sawa.
Phase 2 inaanza lini?
Tarehe 29 mwezi wa 6.
Ni mkandarasi huyu huyu.
Yeah.
29 mwezi wa 6.
Yeah.
Hela mnayo kwenye akaunti. Kwa nini msubiri phase ya pili na wakati hela ipo? Eti kaimu katibu mkuu, hela iko kwenye akaunti.
Mkuu yako nayo.
Sasa kwa nini msubiri phase miezi 4 iishe, hela ipo? Kwa nini msiongeze manpower shule ikakamilika?
Na mkuu, maelekezo ni kwamba majengo yote yanyanyuke kwa pamoja. Yaani hatukusema tuende kwa phases. Tulisema majengo yote ile awamu ya kwanza, kwa sababu kuna ujenzi wa awamu ya kwanza alafu kuna ile bilioni 1 ya awamu ya pili. Hii majengo ya awamu ya kwanza yanatakiwa yote yanyanyuke kwa pamoja. Kwa hiyo hata anayoyasema ya phase 2 yote yalipaswa yawe yamesha.
Hela ipo kwenye akaunti, bilioni 3 rais ameleta hapa. Kaimu mkurugenzi uko wapi?
Niko hapa mkuu.
Ukae hapa uone, wakupe chumba. Kwa hali hii uwezi ukafika.
Nitatekeleza mheshimiwa.
Yaani wakupe chumba ukae hapa. Hii sio kwa spidi hii ya mfiki, mnatudanganya tu hapa.
Sawa.
Kwa mkurugenzi, kama ni kuhama kwa muda miezi 4 ukae hapa, wakupe hema.
Sawa.
Lakini si kwa hali hii, eti hali ikiwa nzuri si nini, hiyo raha unaipata wapi? Fedha rais ameleta bilioni 3 zipo kwenye akaunti. Alafu mnaanza kwenda vifezi, si miezi 4 kwanza, alafu ndo hiyo raha unaipata wapi? Wanafunzi wanasubiri jengo madarasa yaishe waje wasome. Mkurugenzi, ingekuwa shida ni hela haipo, lingekuwa jambo lingine. Bilioni 3 mnazo. Kwa nini msiongeze manpower? Wewe vijana wengi si wanatafuta ajira.
Mainjinia wako wengi.
Kwa nini msiwaweke tukajenga hapa, hela ipo? Tumeelewana?
Elewana mkuu.
Kwa hiyo ikifika miezi 4 nitakuja mimi mwenyewe hapa, kama sitafukuza mtu nikuta kuna uzembe hapa. Mwenyekiti wa chama, hayo ndio maelekezo yangu kwenye kutekeleza ilani.
Sahihi.
Mkurugenzi, kama ni kuazima hema utajua mwenyewe, njoo kempo hapa, kazi ziende.
Sawa.
Wewe kaimisha huko ofisini, wewe njoo mwenyewe simamia hapa. Umenielewa mkurugenzi?
Nimekuelewa.
Unakaa mambo
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kaleta bilioni 3 zipo kwenye ndani ya halmashauri yetu. Hela ingekuwa haipo kwamba serikali tuletee fedha ni jambo lingine. Kwa mkurugenzi na kuachia hiyo jukumu.
Sawa mheshimiwa.
Mimi nitakuja hiyo tarehe, mmesema tarehe mwezi wa hiyo ikifika nitarudi hapa ndo nitakagua.
Tarehe 8 mwezi wa
Leo sikagui. Sijakagua mradi huu. Tumeelewana?
sawa.
Sawa.